Hukumu ya kiongozi ambaye si mwadilifu. Kiongozi ambaye si mwadilifu. Kwanza tuje katika neno kiongozi. Unajua sisi mara nyingi tukizungumza matajiri, mtu ataona ni wale wenye malori, sawa? Ni wale wenye makampuni makubwa makubwa, pengine na yeye ni tajiri lakini hajihesabu. Na tukizungumza viongozi, mtu ataona ni rais, deputy president, sijui nani, kisha prime minister, sijui na yani wale wenye vyeo vyeo. Kumbe na Mtume amenena kullukum. Sisi upiga mayowe tukasema viongozi hawana uadilifu. Pengine ukimuuliza yeye kiongozi wa kwanza hana uadilifu nyumbani kwake. Na hakuna tofauti ya kuwa wewe huna uadilifu ndani ya nyumba na wewe huna uadilifu ndani ya nchi. Nyote mumekosa nini? Na akosa uadilifu maana yake amekuwa na nini? Dhulma. Haiwezekani kuwa mtu si mwadilifu na si dhalimu. Maanake kinyume cha uadilifu ni nini? Ni dhulma. Kwa hiyo asokuwa mwadilifu maana yake ni dhalimu. Sasa ile daraja zile henda kwa daraja. Wewe una familia ya watu wawili, tutakwambia umedhulumu watu wawili, umekosa uadilifu kwa watu wawili. Wewe una familia ya watu 10, wewe una mtaa angulaiye MCA, sio? Tutakwambia una familia ya watu mtaa mzima. Wewe tutakwambia ni county, ni mbunge. Mbunge ana nini huyu ankuliwa? Ha? Eneo bunge sasa ndo mwaliita lile eneo bunge huwa lina nini zingapi zile? Mitaa mingapi? Tegemea haya. Ana mbunge ana mitaa tegemea. Umenifahamu? Kisha tutakuja nani? Seneta. Ni maeneo mabunge kadhaa. Kisha tuje gavana, namna hiyo. Sasa kila mmoja kwa kadri ya dhulma anayoidhulumu, kwa kadri ya dhulma anayodhulumu ndio kwa kadri ya mizigo anayoibebea kwa nani? Kwa Allah jalla jalalu. Lakini huwezi kusema kwamba viongozi wanaodhulumu hukumu yao kiyoyote, hukumu yao ni hiyo hiyo, ni stage tu. Wajua hakuna adhabu ya huyu adhabu huyu bila adhabu. Huyu adhabu yake ni zaidi kushinda huyu, lakini huyu ana adhabu na huyu ana adhabu. Huyu adhabu yake ni kubwa zaidi, huyu adhabu yake ni ndogo, huyu adhabu yake ni ndogo zaidi, lakini wote wana adhabu. Kwa hiyo kwa kadri ya unavyodhulumu wewe itakuja kwa kadri. Na juzi tumeelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ule sahaba kwamba mimi nawaona watu watakuja siku ya Kiyama ni wamebebeshwa ngamia, kwa sababu yeye alidhulumu nini? Ngamia. Mwingine anamebebeshwa ng'ombe, kwa sababu yeye alidhulumu ng'ombe. Mwingine sasa, kiasi utakachodhulumu ndicho kiasi utakachohukumiwa nacho. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, jamanini, mimi ni mtu, ingawa ni mtume, lakini mimi nastahiki sengine kuamiliana na nyinyi kama nani? Kama mtu. Innakum takhtasimuna fiya, nyinyi mwaniletea kesi, nyinyi mwaniletea mimi kesi. Walaalla ba'dhukum alhanu bihujjatin min ba'd, henda kawa kuna mmoja wenu katika nyinyi ni hodari wa kuelezea, mtamu wa mazungumzo, mfasaha wa maneno. Nikaona huyu amedhulumiwa, kumbe ndo alodhulumu. Mtume atuelezea wazi haya kuanzia wakati wake, usione leo kwamba kuna watu walikenda mbele ya mtume wasipokuwa na haya na wasipokuwa na adabu, wakenda wakapeleka mashtaka na wao ni wadhulumu wakubwa, lakini kwamba wao wana uhodari wa kufanya nini? Wa kuzungumza, ambao huku kwetu si uhodari wa kuzungumza. Saa ingine mtu hata hajui kuzungumza, waweza ukamchallenge hata jaji, waweza ukamchallenge wallahi ukamnyamazisha, lakini kwamba yeye ana kipawa kile amepewa kwamba kama nani jaji basi tu. Lakini wallahi lao serikali ingeweka insafu ikaweka usawa, yoyote aweza kumtetea mtu yoyote, bora alete hoja za kisawasawa. Mimi niko tayari, ningekwenda nikawa challenge na ningewakomesha wingi biidhnillah.
Kwa sababu ni ngoja si kwa sababu kwanza haki siku zote haifichiki. Sasa je, Mtume alikuwa ashindwa kuijua haki? La, Mtume ataka kutuonesha usione umehukumiwa sawa hapa na wewe una makosa, kwamba na kwa Mwenyezi Mungu itakuwa nini? Mathalan umekuja kwangu, ustadh, huyu amenitukana, ukatoa mashahidi, ukatoa dalili, sisi tutahukumu kwa dhahiri kwamba kuna na mashahidi, wewe umefanya nini? Umemtukana. Lakini kwa Mwenyezi Mungu kumbe wale mashahidi wa urongo wamekretiwa tu, wamepangwa, wakawekwa, wakapewa na chochote. Je, na kwa Mungu, Mungu ataandika kweli miskini mashahidi pia takwenda kulambati wewe na hao mashahidi wako. Sasa Mtume asema yoyote yule ambaye kwamba mimi nitamkatia haki yake, nitamkatia kwa ajili ya ule ushahidi au kwa ajili ya uhodari wa kuzungumza, fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar, ajue mimi namkatia moto. Sababu asiseme hata Mtume anahukumu nyangu hii nyumba. Waona Chief Kadhi mwenyewe ashatoa hukumu nyumba yetu, wenyewe atakutudhulumu nyo. Chief Kadhi atahukumu kwa dhahir, lakini hakika anayejua ni nani? Na Chief Kadhi hana makosa, kwa sababu yeye anatukua mujarradi wa nini? Dalili zinazowekwa mbele yake. Zile dalili zinamfanya yeye kumfikisha kwamba atoe hukumu, hichi ni cha fulani na hichi si cha fulani. Lakini haimaanishi akishakuhukumu hichi ni cha fulani na hichi si cha fulani na Mungu atatukua hukumu ile ile. La, ile ni hukumu qadhaan la dinan, ni hukumu ya pita qadhaatun, hukumu ya kimahkama, lakini kidini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umemwata mke wako ukaapa, wallahi nimekuata wewe si mke wangu tena, nimekuata talaka tatu, mimi na wewe hakuna tena kuregeleana. Wewe na mkeo tu, wewe na mkeo tu. Kisha ukaenda ukadai mimi mke wangu sikumwata, si tutakuapisha yamini? Ukasema wallahi sijamuata, amenisingizia huyu mke. Tutamwambia mke lazima urudi kwa mume, kuna mashahidi. Mke alia, wallahi jamani, nami hapa mimi nitakuwa kizini naye, zini naye, ataandikiwa yeye zina. Sasa mimi nimehukumu kwamba mume ameapa kwamba hajakuata, hakuna mashahidi kweli, na kwa Mungu hajamuata, lakini sisi tutahukumu ile dhahir. Tumefahamu hapa? Sasa yoyote atakaye kudhulumu kwa kiasi cha ile dhulma atabebeshwa, utabebeshwa. Na ndio Mtume akatuambia ittaqun nara walau bishaqi tamra, tatende ubaya ule watendo ule tende pia hatari, hatari. Hakuna kitu kibaya kama kudhulumu, hakuna kitu kibaya kama kuwa fisadi wewe. Angalia wale mifisadi ya Mwenyezi Mungu alinena antuq nena wayasauna fil ardi fasada an tuqatta'a aydiyahum wa arjulahum min khilafi, wastahiki hata mikono, akikatwa mkono wa kulia gula kushoto, hafai hata kukatwa upande mmoja tu, upande huu na huu awe opposite, yani kukatwa gula kushoto na mkono wa kulia, kukatwa gula kulia na mkono wa kushoto, kwa uovu wa ufisadi. Fisadi kitu kibaya sana, na ndio malaika kitu cha kwanza walisemaje? Walituambia atajalu fiha man ifsadi ni kitu kibaya kuliko safki dima. Ufisadi leo chuki ziliyoko ni kwamba ufisadi umeenea, na ufisadi umeenea kwa kutajwa tu, haukuonea kwa kutaka kumalizwa, na huwezi kumaliza ufisadi kwa kuweka mafisadi. Ufisadi ni kitu kibaya sana, Mwenyezi Mungu amekitanguliza kabla. Jamanini, hii Qur'ani si nyimbo kwamba zaja tu. Saa ingine Qur'ani utaona kitu fulani kimetangulizwa hakina umuhimu kama kilo, lakini mara nyingi kitangulizwacho ndo kitaka kipawa mbele. Atajalu fiha man yufsidu fiha. Kwanza kuna watu watakuwa kazi yao ni ufisadi. Baadhi ya wanazuoni akatuambia wayasfiku dimaa, utawafikisha ufisadi wao wamshike fulani wamuue kwa ajili alikuwa akikataza ufisadi. Na ndiyo hali leo Ukitaka kuwa haraka, wewe pinga ufisadi, kwa sababu fisadi hajali kule kufisidi, hajali na kule kutawanya damu, hajali. Mwenyezi Mungu atuepushe, lakini ajue yoyote yule anayefanya ufisadi atakwenda kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia mfumo wa kiyama, wanatihi yaumal qiyamati farda farda. Hapa leo utasikia oye, tutakwenda pamoja. Mwenyezi Mungu akwambia angalia, jiandae, jiandae. Si wewe leo huwezi kwenda mahala mpaka na bodyguard escort, kutapita magari 100 mwanzo fulani Henry mpaka na wenzake. Lakini kiyama Mwenyezi Mungu ametuambiaje? Wanaatihi yaumal qiyamati wawili farda farda. Maana yake hawa wote hakuna hata mmoja atakueskoti, hakuna. Subhanallah, subhanallah. Wattaqu yawman turja'una fihi bas thumma tuwaffa kullu nafsin ma amilat. Hey, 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 subhanallah. Tuwaffa kullu nafsi, kila nafsi itatekelea. Yani kila nafsi itaambiwa wewe ulifanya kadhaa, wewe ulifanya kadhaa, wewe ulifanya kadhaa, wewe ulifanya kadhaa, wewe ulifanya kadhaa. Muumini atakawe na hofu sana sana sana. Hasibu kabla an tuhasabu. Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi ya ufisadi. Ufisadi ni kitu kibaya sana. Naam, yo naona kuna na mmoja.